Kisima hichi cha wananchi wa Chumbuni nimekifungua rasmi na kianze kutumika.
Naibu Katibu Mkuu wa Chama cha Mapinduzi Zanzibar Mohamed Saidi Dimwa amesema chama hicho hakitomvumilia mwanachama na kiongozi yoyote atakayekwamisha mipango ya maendeleo. Amesema hayo wakati akizindua kisima cha maji safi na salama kilichogharamiwa na mbunge wa jimbo hilo Ussi Salim Pondeza huko Chumbuni Studio, ambapo amesema kwa sasa kinachohitajika ni kushirikiana na viongozi wa ngazi zote ili kuona mipango hiyo ya maendeleo inafikiwa kwa haraka.
Mimi sitaweza kumvumilia mtu yoyote anoweza kukwamisha maendeleo katika Zanzibar yetu, sitoweza kumvumilia. Lakini na kiongozi yoyote ambaye analeta chokochoko, huyo naye hatutamvumilia. Na niseme tu, muda wa demokrasia ukifika, watu wote wataruhusiwa kugombea katika nafasi hizi, lakini kwa sasa muda huo haujafika, na yoyote yule ambaye anajitokeza, mimi nitakula naye sahani moja, na hilo sina masihara, na wanonjua watasema. Na jambo jingine, wale ambao wanasimamisha juhudi kubwa zinazofanywa na mheshimiwa mbunge, zinazofanywa na mheshimiwa mwakilishi, kwa sababu tu ya fitina zao, Mheshimiwa Mwenyekiti, nataka uwapeleke kwenye maadili, na ikiwezekana hatuna haja na mwanachama kama huyo. Hatuna haja ya kusema kuweka makundi. Sasa hivi uchaguzi kwetu umekwisha, na wote sasa hivi tuko kwenye kundi la Chama cha Mapinduzi peke yake. Na ninawaambia wale wanaosema huyu mheshimiwa mbunge wangu, huyu mheshimiwa mwakilishi wangu, huyu naibu katibu mkuu mtu wangu, hapana mtu wa mtu hapa. Wote ni watu wa Chama cha Mapinduzi. Tuelekezane jambo hilo. Mwenyekiti, naomba usimamie hili, usimamie hili kwa vitendo, likikushinda niletee mimi.
Kwa upande wake, mbunge wa jimbo la Chumbuni Ussi Salim Pondeza amesema licha ya utafutaji wa suluhisho la kukosekana kwa huduma maji safi na salama kwa wananchi wa jimbo hilo kugubikwa na changamoto mbalimbali ikiwemo kwa baadhi ya visima kutokupata huduma hiyo, lakini bado aliendelea na jitihada za kutatua changamoto hiyo.
Na wachimbaji nimewatoa Nairobi wa mwanzo. Hapa kisima kile cha mwanzo ambacho umeona kimekufa kilikuwa kinachimbwa na baniani Wahindi wametoka Kenya, na ndio kiliharimu pesa nyingi sana. Lakini bahati nzuri tumefika stage ya mwisho ya kupata maji, manake kufanya ile pump test, basi kikakatika na kikawa hakiwezi kuendelea tena na sisi kupata maji. Mimi nikasema kwa sababu tumeshaahidi na tunakabiliwa na mwezi mtukufu wa Ramadhani. Mheshimiwa Naibu Katibu, we mwenyewe unaona hichi kijua saa 4. Sasa sikwambii saa 7 ili mtu apate maji saa 9 aanze kupika futari, sio ingekuwaje? Mimi nikasema nitamuomba Mwenyezi Mungu anijalie tuchimbe kingine. Tumechimba kile kingine, tumefika mita 50. Cha mwanzo kile ilikuwa mita 90. Cha pili mita 50, kikakatika tena. Kukatika tena maana yake hapo zero. Na ubaya wa hivi visima kwa sababu ni pump borehole. Kwa hivyo kikikatika maana yake hupati chochote. Tumejaribu kuanza kile cha mwanzo tulispend more than 40 million. Tukasema labda tujaribu kutoa miundombinu ile tutaifanya kwingine. Nothing. Hakuna ambacho kimepatikana mpaka sasa hivi. Kwa hivyo tukachimba kile kingine nacho mita 50 kikakatika. Lakini baadaye tukaamua kuchimba hichi hapa. Hichi hapa Mwenyezi Mungu alivyojalia tumefika mpaka mita 85. Mashallah, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, kama kuna jambo ambalo nahisi limenifurahisha hakuna kama hichi kisima. Maana yake hichi kisima, Mheshimiwa Katibu, kinatoa maji shehia 4. Jambo la mwanzo ambako mwanzo tulikuwa tunapata 2, sasa hivi tunapata 4. Kwa hivyo tayari tumeadvance. Lakini kama haitoshi, Hakuna mgao. Laini zote nne zamani ilikuwa tunapata leo hawa, kesho hawa, yani 24 hours hawa, 24 hours hawa. Sasa hivi tunapata 24 hours shehia zote nne, mashallah, alhamdulillahi rabbil alamin.
Ni ufunguzi huu wa kisima hichi cha maji safi na salama kwa hapa jimbo la Chumbuni, na kisima hichi kinahudumikia shehia nne za jimbo hili, na tumesikia mengi ambayo yamezungumzwa na naibu katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi hapa Zanzibar, lakini pia tumesikia kile ambacho kipo kwenye upande wa kile ambacho amekizungumza mbunge wa jimbo la Chumbuni Ussi Salim Pondeza.
Rudi nyuma, tuingie kwenye picha wengine. Tunakuomba, tunakuomba katibu, tanua huko, tanua huko. Tunaomba mwenyekiti wa jumuiya ya wazazi pia kwenye picha. Tunaomba wengine warudi nyuma huko, maelekezo ya watu wanapiga picha. Katibu mwenezi, rudi.
Na hapa tunakwenda kuzungumza na wananchi wao, kwa sababu wao ndio walengwa wa hiki ambacho kipo, kwa maana kisima hiki.
Jumuiya zote za na wazazi, kina mama na jambo lingine nao pia wajitayarishe.
Tunaenda kuzungumza nao kujua kile ambacho kipo, kipi ambavyo wamekipokea kisima hivi, ni vipi ambavyo wamekipokea kisima hiki, na tunazungumza na hapa mamangu.
Picha ya mwisho.
Asalamu alaykum.
Tayari.
Alaikum salam.
Asanteni sana. Tunaomba viongozi wa jumuiya
Unaitwa nani?
Naitwa jina Haji Abdallah.
tuokoe muda tu.
Haya mama, hebu tuambie, kisima hichi ndo kimefunguliwa leo na wiki moja iliyopita mumeanza matumizi.
Viongozi wa jumuiya,
Vipi unazungumzia hichi ambacho kipo?
viongozi wa jumuiya.
Jambo la mwanzo nikisema sana nitalia, lakini nakupa maneno mawili.
Picha ya tatu tunaomba jitayarishe masheha. Picha ya tatu hii bado sheha bado wazazi.
Muda mwaka na nusu mie kwangu sikogi, sijapata maji. Ama juzi imefunguliwa maji, nimekoga, napika futari na furahi, sendi nje nateka maji ndani.
Tanua hiyo. Katibu tanua, mwenyekiti tanua. Mwenyekiti wa wazazi, mbona hutaki kutanua wewe?
Namshukuru sana Mwenyezi Mungu alompa baraka huyu mbunge wetu akatufanyia neno kama hili, kalifanya kubwa sana.
Tanua.
Maana mimi sasa hivi miaka yangu 71, lakini kila mtu ananiambia mimi ndo kwanza mtoto wa skuli.
Tayari. Haya, asanteni sana. Tunaomba picha hii ya tatu ya masheha.
Nilikuwa ninapata shida sana mimi kwenda kuhangaika maji, lakini tangu juzi nalala kwa roho moja, na nkilala ninamuomba Mungu, Mungu katusaidia kwa mtoto huyu na atazidi, na hatuletei maji tu, anatuletea kila sadaka.
Masheha. Haya huko. Asante sana mheshimiwa sheha.
Kwa hivyo tunamshukuru na maji tumefurahi.
Picha ya mwisho wananchi ambao wachache.
Unamwambiaje sasa mbunge wa jimbo la Chumbuni Ussi Salim Pondeza?
Namwambia azidi kuendelea kututizama wazee na watoto na yote yato Mungu kila ataloleka usoni atusaidie.
Haya sawa, picha ya mwisho.
Sawa, tumetoka kusikiliza mama hapa ambaye amezungumza mengi tu kuhusiana na kile ambacho kipo baada ya uzinduzi wa kisima hichi, na sasa tunakwenda kwa mwananchi mwingine ambaye yupo hapa, tunakuja kuzungumza naye kujua kile ambacho kipo kwenye upande wa uzinduzi wa kisima hiki. Ni nini matarajio yao sasa kama wananchi ambao waliteseka kwa siku nyingi tu kuhusiana na kukosekana kwa huduma maji safi na salama. Shawangu, unaitwa nani?
Mimi kwa majina naitwa Shabani Haruni Shabani, ni mkazi wa shehia ya Karakana ndani ya jimbo la Chumbuni.
Hebu tuambie ni kipindi gani hasa ambacho nyinyi mlikuwa mnateseka na huduma maji safi na salama?
Muda mrefu tumeteseka sana kwa maji, kupata maji safi na salama, lakini tunamshukuru sana Mheshimiwa mbunge wa jimbo la Chumbuni ndugu Ussi Salum Pondeza kwa kuweza kutuletea maji. Tunamshukuru sana tena sana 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 kwa sababu tayari tushaondoka na azia ya kukosa maji.
Hebu tuambie kitu kimoja. Maji, kukosekana kwa huduma maji safi na salama ilikuwa inaathiri vipi shughuli za maendeleo katika jimbo?
Kukosekana kwa maji katika jimbo letu tulikuwa tunapata tabu ama tulikuwa tunapata changamoto pilika zetu kutofikia kutofika kwa muda ama kutoleta kutopata maendeleo kwa inavyotakiwa, kwa sababu ilikuwa unaacha pilika unaenda kuchota maji mbali, na tulikuwa tunapoteza muda kwa mambo mengine ambayo tulikuwa tumejipangia. Lakini kwa uwezo wa Mungu, Mwenyezi Mungu kamleta Mheshimiwa Pondeza katuwezesha katika maji na mambo mengine. Tunamshukuru sana kwa mara nyingine.
Sawa, sasa matarajio yenu kuona kwamba kile ambacho kipo mnakienzi na kukitunza, mnamwambiaje sasa mbunge kuhusiana na matunzo ya kisima hiki?
Kitu cha kumwambia Mheshimiwa mbunge wa jimbo la Chumbuni, kaka yetu ama mheshimiwa wetu Ussi Salum Pondeza, kwamba aendelee kutuletea mazuri ambayo yapo katika maendeleo ya jimbo la Chumbuni, na sisi utakapofika mwaka wa uchaguzi tutamchagua tena kwa mara nyingine, kwa sababu anatuletea maendeleo tunaona.
Haya, kuna picha ambazo mheshimiwa mbunge atapiga na wananchi mbalimbali. Kwa hiyo tunaomba maeneo ambayo watu waliopo wananchi tutulie.
Asante sana, nikushukuru sana.
Tunaomba vijana.
Haya, asante sana sana.
Sawa, tumewasikiliza baadhi ya wananchi ambao wamezungumza katika maeneo haya, na kubwa zaidi wamezungumzia matarajio yao mara baada ya kukamilika kwa kisima hiki. Shughuli za maendeleo zitakuwa za namna gani haswa mara baada ya kukamilika kwa kisima hiki? Kutoka hapa Chumbuni, wilaya ya Mjini, mkoa wa Mjini Magharibi, mimi ni Ahmed Abdullah, Zenji Online TV.
Zenj TV, tujivunie nyumbani.